Asalamu alaikum. Ndugu zangu wa Kristo, tunasemaga tumsifu Yesu Kristo. Yeah, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 3 mwaka 2024. Siku ya leo ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa mambo kadhaa ambayo yanaenda ku happen mwezi ujao. Jambo la kwanza, tunatambulisha pambano letu ambalo litafanyika tarehe 24 mwezi wa pili. Pambano ambalo litakuwa ni pambano kubwa. Katika uandaaji wangu wa mapambano nadhani hili litakuwa pambano kubwa zaidi. Tulifanya Heroes Fighting season 1, tukafanya season 2, tukafanya season 3 ambayo ilifanyika August, na saizi tunaenda season 4 ambayo inafanyika mwaka huu 2024. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawakaribisha sana kwa sababu bila nyie hatuwezi tukafanikisha jambo hili. Naamini waandishi wa habari ni pati kubwa sana ya sehemu za mabondia na sehemu za mapromota pia. Au sio? Si wote na nyie tunategemeana. Bila nyie hatuwezi kufika naamini, au sio? Kwa hiyo karibuni sana. Mbali na hapo tutakuwa na mabondia tofauti tofauti, kuna Nasibu Ramadhan, kuna Loren Japhet, kuna Salimu Mtango yuko njiani anafika, kuna Kasimu Amadi, kuna Amadi Furahisha, mabondia wapo wengi, kuna Ali Mwilangi, mabondia wapo wengi sana ambao wataenda kupambana. Naamini pambano hili litakuwa kubwa sana. Kuna kina Jessica Mfinanga, kuna Bwana Lupakisio, kuna Omari Sultani Upinde, kuna Saidi, kuna bondia mpya anaitwa Muhammad Saleh. Lakini mbali na hapo pia tutakuwa na mabondia kutoka nje. Kutakuwa na buti kama 3 au 4 ambazo zinatoka nje. Kwa hiyo tutawapa nafasi mabondia kuzungumza kwa sababu nadhani wapinzani wao wanawajua ambao wanaenda kupigana nao.
Kwa jina naitwa Kasim Hamadi, na imani wengi wananijua. Nimekuja hapa kwa ajili ya pambano la tarehe 24 mwezi wa pili kati ya mpinzani wangu Ali Mwelangi. Namwambia Ali Mwelangi afanye mazoezi. Afanye mazoezi. Nasikia anaongea huko bwana, mtoto Roana, mtoto mzuri. Sasa mimi uzuri wangu nauonesha kwenye ringi. Na mimi sio mara ya kwanza kupigana. Namkaribisha Ali Mwelangi tuje kukutana kati ya Ubungo hapo tarehe 24 mwezi wa pili. Namkaribisha aje. Mara nitakuwa simpigi, atapigwa na wengi sana. Atapigwa na wengi sana. Hivyo yani.
Kwa majina naitwa Loren Japhet. Nafikiri kila mmoja ananifahamu, kwa wale wasionifahamu majina yangu ni Loren Japhet. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru Brother Abduli, nashukuru Brother Alten, nashukuru Feroz, nashukuru masponsa wote na watu wote ambao wanaisupport hii fight ya mwezi wa pili tarehe 24. Mimi nafikiri nacheza na mpinzani kutoka Malawi. Sasa anaitwa Israel Kamwamba, alishakuja hapa, ni mzuri sana, alishakuja akacheza na Ibrahim Class na akapoteza, lakini ni bondia mzuri sana kwa sababu ameshacheza international fight nyingi sana, ameshacheza Namibia, ameshacheza hata Ulaya. Kwa hiyo haijalishi anatokea Amerika, anatokea Malawi, kokote atakapotokea, hapa akija kazi anao, na hapa ni ushindi tu. Na nafikiri kiasi kwa waandishi wa habari mnakuja kutuuliza sisi tumejiandaaje. Hapo kwenye kujiandaa nafikiri sasa hivi nitaanza kutembea na glavu za waandishi wa habari, yani kwamba nyinyi wenyewe mnabidi mwanze kufanya mazoezi. So mnauliza mabondia wamejiandaa vipi? Yaani bondia kabla hujamuuliza unamjaribu kwanza raundi 2, raundi 3. Waandishi wa habari nyinyi mtaanza kutembea na glavu zenu. Promoter, mimi naomba hilo unisaidie. Na kingine cha kuambia mashabiki zangu, mimi naomba tu wajiandae vizuri kunisupport kwa sababu safari hii nimejipanga. Mimi kila siku najipanga, nasemaga kila siku, mimi sijiandai kwa sababu mazoezi mimi najiandaa kila siku. Na mashabiki zangu wenyewe wanajua kabisa Loren Japhet Mchuchuma hapa ushindi tu. Sasa nilikuwa najaribu kuona kukaa chini na management yangu kuongea kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikapanda ulingoni na mabondia wawili au watatu, ili naliongea ili kama mara ya pili au mara ya tatu. Sasa kwa sababu nyinyi waandishi wa habari taarifa hizi mtazifikisha huko, naombeni mzifikishe commission ya chini ya Chaulembo Palasa, naombeni nikate kibali niwe napanda ulingoni na mabondia wawili au watatu wanichangie. Naombeni jamani, naombeni taarifa zangu hizi mzifikishe. Kwa sababu na kingine namshukuru sana promoter, kwa sababu promoter nilimwambia bondia unayeniletea kama sio mkali usiniletee. Niletee bondia ambaye ni mkali.
Na namshukuru sana ameniletea bondia mzuri sana ambaye amecheza mapambano zaidi hata 20. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana experience kubwa sana na imani kabisa nitajifunza vitu vingi sana. Vingi sana. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na nahakikishia kabisa nitaipatia Tanzania ushindi wa 100%.
Cha kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru management yangu kwa kuandaa hii fight. Huu ni mwaka 2024, nimekuja vingine na wao wameona nahitaji kufika mahali ambapo mimi nahitaji kufika, ndio maana wamekaa na kufikiria na kutaka kuandaa hii pambano. Mpinzani wangu nitakayecheza tarehe 24 mwezi wa pili ni bondia kutoka Namibia ambaye akiitwa Emmanuel Naidjala. Nakumbuka mara ya mwisho mwaka kama 2007, 17 nilikutana naye Namibia na nikaweza kupoteza ile pambano kwa pointi kutoka na ushindi wa ugenini.
17. 17.
Tulicheza WBO, alishinda kwa pointi raundi 12. Nikaona na management yangu ikaona wamlete tena huyu jamaa nyumbani nije kujiuliza tena kwa mara pili atashinda ama itakuwaje. Kwa hiyo tunaendelea kujiandaa, maana hatujaanza jana, tumeanza muda mrefu kujiandaa na bado tunaendelea kujiandaa, maana pambano limebaki kama mwezi mmoja na siku kadhaa. Mpaka sasa hivi tuko vizuri na bado tunaendelea kujiandaa katika hii fight.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.